Ladies and gentlemen, we are back. Mimi leo nina raha sana. Na raha sana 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 sababu kuna nimempata one of the people ambayo watu kwanza wanamtafuta, yani wanamtafuta si kitu, yani they want to know who is this guy. Yani unajua kwenye drag race hizi ndio watu wamekuwa wakirace sana na nini, watu wananunua magari, lakini hapa kwenye hichi kipindi cha mwaka na nusu hivi kuna watu ingawa wamechukulia game serious sana, yani sio, unaelewa nikisema wamechukulia serious, yani wamechukulia serious mno, sababu kama ni kuchora mstari basi wameuchora juu, naweza nikasema yani, and everyone anaweza akawa ni shahidi kwenye hilo. Sasa watu kidogo wamekuwa curious kuelewa, sasa who are these guys, yani mbona wamekuja ghafla, alafu mbona kama vile mchaka mchaka, ukipita kwenye records za drag na nini unaangalia they are performing very well, cars are well built na nini, lakini tukasema it's okay, Meet the Drivers tupo hapa kwa ajili ya kukuletea hao madereva sasa. Yani hizo gari mlizokuwa mnaona zinakimbia nini, hampati hizo time za kuwasikia, kuelewa wamefanyaje na nini. Tukasema it's okay, it's a one call away and here's the guy. Bro, it's nice to meet you. Kwanza shukrani sana kwa kufika.
Yeah, thank you. Shukrani, haina shida.
Yes, kwa watu kuna ambao sisi tunakufahamu tunakuona na nini, lakini kwa Watanzania wengine wapenzi wa drag race wangependa kufahamu kwanza unaitwa nani?
Yeah. Okay, kwa ningependa kutumia jina ambalo napenda kutumia kwenye mchezo.
Ndio.
Of course watu wengi wamekuwa wakinizoea kuniita DPH.
Yes.
Yeah, sababu nilikuwa na Subaru yangu ambayo nilikuwa napenda kuitumia, it's like a project. Nimekuwa nao kwa muda kama wa let's say miaka miwili na nusu au mitatu. Nilipata mahali nikajaribu kuibuild the power, nishajaribu kwenda kushiriki mara moja hapo Darajani, lakini haiku make it. But imekuwa ni project ambayo nimekuwa nikiweka moyo wangu hapo pamoja na my team, Tuna na watu wengine ambao wananisupport, lakini haikuwahi kufanya vizuri so far.
Okay.
Yeah.
Sawa. Okay, sasa okay, wait. Kwa hiyo hapa tuko na mtu ambaye una represent vitu viwili.
Yeah.
Ambao hivyo vitu viwili kwenye hii sport DPH, mimi kwa story nilizosikia DPH it's said to be the fastest Subaru kwa sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Though hatujaiona au hatujafanyaje, utatuelezea hii project yake ikoje na nini na nini.
Yeah. Okay.
DPH ya kwanza, then we have this monster here, Maskman, ambao sasa hii ndio imekuja kugrab attention, the whole attention kwamba okay, who is this Maskman?
Maskman.
Sasa tupe historia kidogo.
Yeah.
Tuanzie kwenye DPH pale ulipo kwanzia umenunua na nini.
Yeah. Yeah.
Tuelezee, yani kwanza kipi ambacho kilikufanya ukaingia kwenye kusema okay, nakuja na mimi sasa hivi naanza kuparticipate in drag race na nini na nini. Drive ilikuwa nini?
Okay, sawa. Of course ni ka story karefu kidogo.
Yeah.
Kwenye macho ya watu na nini kana labda nimeanza jana au juzi.
Okay.
Lakini love ya magari na kupenda magari ni kitu ambacho nilikuwa nikipenda toka nikiwa niko mdogo. I was just inspired by my father. Babangu alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana magari, yani anapenda magari.
Okay.
So ingie tukasome na muitaga chizi magari. Alikuwa anapenda sana magari, so ile love ya kupenda magari ilianzia kule. Na pale mtaani kwetu nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa mimi ndo tuna wa kitaa. Tuna wa kitaa, nilikuwa niko mdogo, lakini nilikuwa napenda kumodify magari yale ya kama watoto. So nilikuwa nawatengenezea magari watoto na kata nini nini. Kwa hiyo nilikuwa na garage kubwa sana pale mtaani kwetu.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kama business. Watu wanakuja.
Hiyo ni kwenye age gani hiyo?
Nilikuwa kama kwenye, ilikuwa ni kama miaka 98, 99 hivi.
That's far.
Yeah, ndio nilikuwa na garage yangu kubwa sana pale home, kwa watu walikuwa wanakuja nyumbani wananunua magari na watengenezea wanaondoka.
Miaka mingi.
So ile love ilikuwa iko pale, na nilikuwa ni mtu ambaye anamwambia mamangu, bwana, I think one day, one day, I don't know when, but one day I think nitakuja kuwa na participate kwenye hivi vitu vya magari. Kwa hiyo love yangu magari ilianzia kwa babangu mzazi, alikuwa anapenda sana magari.
Yes.
Lakini tukija hapa karibuni, nilikuwa sijawahi kujifunza gari kabisa. But kuna one of my friend ambaye nilikutana naye chuo. Yeye alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana magari. But mimi nilikuwa sijawahi ku show up ile love kwa sababu bado nilikuwa sijui hata kuendesha magari and all of that.
Yeah.
So from him nika ile passion na love magari iliongeza, sababu nilikuwa namuona ni mtu ambaye kila saa yupo kwenye website za magari anaangalia magari. Hatuna hela za kununua magari.
Yeah, hiyo ni kwa vijana wengi.
So he was just searching for cars and all of that.
Yeah.
And for the first time nilimuona anaendesha gari, nikawa niko so happy kwamba my friend unajua kuendesha gari. So I think ile ndoto yangu ya kutaka kujua gari imesogea karibu, kwa sababu anzani nilikuwa sijui shughuli za magari, nilikuwa sijui kuendesha magari and all of that.
Ikaa imeanza. Yes.
So from him ile nyota yangu imeanza kung'aa pale.
Yeah.
Kuamini sema nyota ilianza kung'aa kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Yeah.
Kuendesha gari for the first time for me it was a dream. So yeye ndio mtu ambaye alini coach, akanielekeza issue za magari na yeye ndio aliniingiza kwenye magari. Yeah, back in the days nilikuwa natumia Suzuki Swift Sport.
Ah, yes. Inakuwaga.
Yeah, nilikuwa natumia Subaru Legacy before, that was my first car. Lakini nikaja nika change kwenda kwenye kutumia Suzuki Swift Sport manual kwa sababu mwenzangu alikuwa anatumia Vitz RS manual.
Yeah.
So akani inspire nikaingia kwenye manual, ikabidi niuze gari yangu ninunue na mimi manual.
Kidogo. Aha.
Yeah, so from there tukanaendelea kutumia magari and until nikutana na tuner wangu ambaye ni GTP.
Okay.
Nakumbuka that day gari yangu ilikuwa inanisumbua sumbua kidogo sana hizi Suzuki Swift.
Hiyo Swift sasa.
Yes.
Ehe.
Mafundi wako wachache, kweli ilikuwa inawasha mataa sana pale. Until I met him, nikakutana naye, akanambia, "No, Brother Godfrey, tukaisort gari yako ikakaa sawa."
Ehe.
So from there ndo ile moto wa kwanza kutune magari ulianzia pale, sababu nilipoenda kwenye ile garage yake ndo for the first time nimeanza kuona watu kwa wanatoa engine hiyo, wanaweka hii, wanatoa gearbox hii, wanafanya hiki. Na nikaa niko curious mimi and my friend sasa tutaka tunamuuliza, "Bwana, can we convert our cars to be into," sababu zilikuwa ni engine za kawaida hizi M13 sio wanazitaga 1.2 liters, ka engine kadogo lakini hakana turbo.
Yeah. Lita
Kwa tulikuwa tunatamani magari yetu yawe yana turbo.
na turbo na nini, yes.
So June akatupaga budget pale ya convert magari yetu, it was a very big budget. Unfortunately hatukuweza kufanya hiyo project.
Okay.
And my friend ya kama akaa ame shift ile passion ya kuendelea na building za magari, nikabaki mwenyewe sasa.
Magari. Yeah.
Bani nishatana na kina June, kuna watu kama kina Efra ambao nimewaona kwenye game.
Yeah. Yeah.
For the first time Efra alikuwa ananibadilishaga tu rims kwenye magari, but ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana ile passion yake ya kupenda magari.
Okay. Yes.
Yeah, so from there tukaendelea, yeye Efra akaniingiza tena kwenye mambo ya Subaru. Akanirusha kwenye Subaru hiyo DPH, kuna mtu alikuwa anaiuza huko akanipa. Nikampelekea June pale and building zikaanzia hapo za DPH.
Okay. Ile ni STI eh?
Yes, ni STI ya mwaka 2000.
Okay. Ah, sasa tuendelee na hiyo DPH. Safari yake ikoje, building na nini na nini?
Yeah.
Sababu kuna siku tulikuwa tumekaa, it was Kigombe last time, tulikuwa tumekaa kwenye meza pale, tukawa tuna discuss swala la Subaru kwamba Subaru investment ni kubwa na nini na nini, why kuliko ununue Subaru si invest milioni 30, why usinunue gari ya milioni ngapi huko ambayo tayari ina performance.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Uliongea kwamba Subaru ni mapenzi, yani unabidi uwe na ile love yenyewe kabisa, of which ndio kitu ambacho nakiona.
Yes. Yes.
Hebu sasa tupe hiyo, sababu umeendelea kuwa nayo, umekuwa na gari nyingine lakini bado ile umeendelea kuikeep.
Yes. Yeah,
Tupe.
Yeah, of course, DPH inaongea vitu vingi sana. It speak about love and passion ya magari. Unajua kitu ambacho unakipenda hata kama kikiharibika utakirudia tena na tena simply because you have that love kwenye hicho kitu. So project ya DPH sio project ya kuchukulia poa because it's one of the very big project ambayo me and my team tulikuwa tukiifanya and the results are still there, not hatujazionyesha bado mbele ya watu.
Yes. Okay.
But for me I can say kwamba DPH it's a sleeping giant. Imekaa pale, tushafanya testing mbili tatu, the number are very good, but still kuna ups and downs ziko hapa na pale, especially kuna build big power.
Yeah. Okay. Kwa watu walivyokuwa wanaihofia ni kweli waihofie the way ambavyo ipo.
Yeah, kwa gari, yeah, it's true. Waendelee kuhofia.
Okay.
For me I can even try to kuilinganisha DPH na Maskman in terms of power.
Really?
Yes.
Kwa hiyo akapewa mtu mwingine Maskman sasa hivi akaendesha, wewe ukaendesha ile.
DPH inaweza kaenda neck to neck because plan yenye DPH ilikuwa ni kubuild a boost of 3 bar and this car hapa Maskman hii ina build a boost of 3.2 bar.
Mnaweza mkaenda neck to neck. 3 bar. Mpaka sasa hivi hapa ilipo.
Yes, so you can tell how
Ngoja June tutakaa naye atueleze, maybe atuelewe hizi tunavyosikia 1.5 sio 2 point ngapi bar, yani ni actually ni kitu cha aina gani, yani tupate kuelewa vizuri.
yeah. Ni kitu cha aina gani? Yeah.
So ni DPH sasa iko ni successful au ipoje?
Okay. DPH for me can say ni successful simply because jinsi unavyoendelea kubuild unapata breakdown, unajua ni nini cha kuweza kukisolve.
Yeah. Cha kufix. Okay.
Japokuwa kuna hizi saying za kusema kwamba Subaru ni gari ambazo ni paswa kichwa, it's true.
Okay.
Ni gari ambazo unaweza ukabuild leo ukafika kwenye line na usicheze. Hivyo ni vitu vya kawaida.
Okay.
Ask anyone, but Kwa sababu ya ile love tunaamini ni gari ambayo tunaweza tukaendelea kuipush, me and my team, kuifanya ifanye vile ambavyo inatakiwa kufanya. Yeah.
Okay, sasa tuhamie sasa kwenye Maskman mwenyewe hapa. Kwa nini usingeendelea sasa kubaki na Subaru ina make the same same kama yani inakaribia power ambayo hii tayari ambayo inayo? Kwa nini usingeendelea kuwa nao? Nini sasa kilikupush kwamba ah, you know what, ngoja niingie kwenye golf? Yani uliona nini labda?
Okay, siwezi sema kwamba kuna nini nilikiona. Lakini nilikuwa tu inspired. In this life tunaishi kwa kuwa inspired by watu wanakuinspire. Kuna a competitor, I can call it a competitor or a brother, Mr. Amorel.
Hey.
Ni mtu ambaye tulikuwa tukibattle naye sana kwenye kuongea, bwana, mimi nitakubeat na DPH.
Okay.
Na tushafanya trial nyingi sisi wenyewe huko tunakutana.
Mnaamshana usiku.
Tunaamshana bwana, twende tukakutane.
Kapashe.
Tunaenda neck neck au tunasumbuana hivyo.
Yeye akiwa na gari gani?
Akiwa na hiyo Audi yake.
Ah!
Yeah.
Kumbe Amole kumbe anatuficha vitu vingi bwana. Kumbe anaamshwa usiku, unaenda kunyooshwa na DPH kimya kimya.
Yeah, so sikuwahi kumbeat like kumbeat, but nimekuwa nikimchallenge kwamba sijui ni lini, but the day DPH takufundisha kazi, na kwa anasema huwezi kunifundisha kazi.
Ah, okay. Lakini there's a day tu utakaa nyuma.
Na yeye ndo aliniintroduce kwenye hizi German car.
Aha.
Yeah.
So the story ambayo nilisikia kuhusu Maskman utaiverify wewe leo hapa kwamba it's the car ambayo ilinunuliwa mpaka kufika hapa ilikuwa tayari it's well built kwenye engine, ndio maana performance ikawa vile.
Okay.
Is it true au ni kipi kimefanyika kwenye hii gari?
Ah, tusiwatishie sana wananzengo. Tusiwatishie sana wadau, lakini ni gari ambayo ilitafutwa huko ilikotafutwa, ikafanyiwa some small modification.
Okay.
I can call it a small modification.
Ah. Unaweza kusema ni small, lakini watu wameiona kwenye track kama mara mbili sasa, na kitu kweli kuna vingine unaviona tu kwa macho kwamba ah, hapana, hii sio hii, nyie mnasema mnaweka mafuta mazuri, ah, mafuta haya tu ndo gari kimbie hivi, ah, haiwezekani.
Okay, kuna small, small mod. Me I can call it a small modification. Labda kikubwa labda ni hiyo turbo tulibadilisha, tumeweka hybrid na tuning tu.
Okay. Kwa unaposema ni small, that means kwamba kwa hii performance tunaona kwenye hii gari bado there's a room ya ku make it even.
Yeah, lakini vitu vingine vyote. Yes, kwenye hii gari kuna a lot of potential ya kuongeza power zaidi ya hapo ilipo.
Okay.
Kinachozuia ni budget, lakini it has a potential ya kuongeza power zaidi ya hapo because target was to kukaa kwenye 9 second.
Okay.
Yeah, lakini mpaka sasa hivi the best time ambayo tushawahi kupiga ilikuwa ni 10.3.
Na mpaka sasa hivi ina push ngapi kwanza? 2.3. You're close to 9 hapo bado.
10.3. Yeah, close to 9, lakini hiyo pia imechangiwa na barabara. Hatuna barabara ya kutumia hizi gari prep road. Lakini ukiwa kwenye prep road umefunga full slick tire, una uwezo wa ku make hiyo.
Aha. Ah, okay, sasa hiyo kwa baba na hatujawa na same proper sasa ya kusema una okay.
Yeah. Yes, hatuna hiyo bado. Especially kwenye kutoka prep road ambayo tunaweza kusimamisha gari katoka vizuri, yeah.
Ile ambayo ika nani, yes, sababu niliona kweli last time kwenye event ya Tanzanite kuna tairi ulikuja nazo, lakini sidhani kama uliweza kuzitumia.
Yes. Yeah, hazikuwa useful kwa sababu zile full slick zinataka sehemu ambayo iko very clean, hakuna mchanga, hakuna nini.
Yeah.
Sasa ukitembeza ile gari pale, ukirudisha kwenye sehemu ya kupaki, ukirudisha tena pale inateleza, yani utatoka, lakini haiwezi kushika chini kwenye kusimama. Kwa upande wa usalama it's not safe.
Aha.
That's why tukaamua kurudisha tairi zetu za kawaida ziweze kutumia.
Okay. Yeah, nice performance by the way.
Yeah, thank you.
Sasa to make it short. Unaona kwenye umeshahudhuria sasa kwenye hizi drag race mbili tatu na nini, the performance is good. Sasa tuongelee kwenye upande wa uandaaji na hizi kitu kwa ufupi sana. Unahisi nini kinahitajika? Do you need, kwanza mnahitaji kuwepo na sponsorship, yani unaona angle gani labda ya sponsorship kuchip in na nini, au kitu kipi ambacho kinaweza kikafanyika ikafanya ikawa more better na mazingira yakawa vizuri?
Okay, for me naweza nikalichukua jambo in a very positive way katika namna mbili.
Okay.
Kwanza kuna a room of people to invest.
Aha.
Not only kwenye kununua magari, not only kwenye kufanya building, but kwenye kuinvest kwenye kuandaa maeneo ambayo hii michezo inaweza ikafanyika. Hicho kimoja hapo. Sio lazima iwe serikali, hata mtu binafsi anaweza akatafuta eneo lake la eka 20, 30 na akatengeneza mazingira, kutengeneza barabara, well plot kwa ajili ya kufanyia drag race na vitu vingine, akatengeneza hela nyingi. I see that.
Kwa that's unawasanua sasa kwamba hii ni biashara, mchongo.
I see that. Yani it's not about you kuendesha gari.
Yeah.
But people are making money. Mimi nimejaribu kuzunguka sehemu mbili chache, nimeshuhudia watu wanafanya hii michezo. Kuna watu wengine ni wazee kabisa. Kuna mtu nimekutana naye juzi mahali, sitasema ni wapi, lakini ana miaka 78.
Na yupo anaendesha race.
Ana miaka 78 na anafanya drag race. Ni mzee babu kabisa na anafanya drag race na yuko very strong.
Okay. Aha.
Tulikuwa namuuliza, "What are you doing for a living?" Ananiambia, "Me, it's just cars. Naendesha magari ndo biashara yangu." Na ana sehemu yake ya kufanyia drag race nyumbani kwake.
Aha.
So hichi kitu sio kitu cha kuchukulia poa. Lakini pili, kwa upande wa serikali tuna maeneo mengi sana Tanzania.
Okay. Yeah.
Yaani ni sehemu ambayo watu kila mtu kimgawia sehemu kwenda kukaa bado kuna sehemu itabakia.
Yeah.
Kwa kuna maeneo mengi hapo serikali inaweza ikachukulia hichi kitu serious, ikatuandalia vijana wake maeneo ya kuweza kufanyia hivi vitu.
Okay.
Yeah.
Na kwa engo ya sponsorship sasa, watu huu mchezo unaona huko unaweza ukawa sponsored au teams zinaweza zikawa sponsored?
Yes. Yes, huu mchezo ni mchezo ambao watu wanaweza kutengeneza hela. Michezo ni partnership.
Yeah, okay.
Una partner na watu, atakuja Rick Moel, atakuja mtu wa kitu fulani, kitu fulani, mnakutana pale katikati na mkatengeneza hela.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezo ambao sponsors wanaweza kuweka hela. Kwa sababu imagine kwenye mchezo labda wa mara mwisho umefanyika Mererani, unaweza kuona ile crowd ya watu ambao imefanyika pale.
Yeah.
Probably kuna watu walikuwa hawajui about Rick Moel.
Aha.
Lakini kupitia huu mchezo wamejua kuna Rick Moel. Kwa hiyo watu wanaweza wakajitokeza wakasponsor. Sio sponsorship ya kusema mtu akaogopa kwamba labda natakiwa niweke hela nyingi sana. Because asilimia kubwa wanaofanya hii michezo ni watu ambao wanafanya vitu kwa passion na love.
Yeah, okay, ni kweli.
So just a small amount of support to them, unaweza kutengeneza hela. Kwa hiyo inaweza kutumia kama ni platform pia kufanyia matangazo. Instead of kwenda kutengeneza mabanners barabarani na kuweka matangazo sijui kitu gani, they can use also our cars as banners kutangaza biashara zao.
Aha. Okay.
So ni mchezo ambao ni mzuri, people they can sponsor it. So my sponsors nawaambia kote waliko, they can come and work with us to make money.
Ah, okay.
Ila nzuri ni ile ambayo mna share na yeah.
Yes, ni kweli, ni kweli kabisa. Sasa tutegemee nini sasa hapa cha zaidi? Maanake nimeona msimamo wa drag juzi imepostiwa.
Yeah.
You are pap, Maskman is there 10.3 second.
Mkaju. Yeah.
I wonder Mollel sasa hivi anakuwa anafanya nini?
For me, Mollel, he's not a competitor because me and Mollel, we work very close.
Okay.
Even in this project, yeye ndo ameisimamia kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo sio competitor wangu, ni mtu ambaye tunaweza kabisa tukapigana pale mbele ya watu, lakini tukirudi nyumbani tunacheka bwana, fresh kabisa.
Nagonga gas nini, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo yeye akiwa na build au tunaongea hivyo bwana, umefikia wewe, nikiwa hii gari anajua hii gari namba yake hizi hapa, mimi najua gari yake namba zake ni hizi hapa.
Kwa kodi anazielewa zote.
So who knows? So tumeamua tu kuset bars sehemu fulani, watu wengine wakija kama wanataka kujoin watakuwa na point of reference kwamba unapoongea labda kilainishi kizuri cha sport cars, mstari ni Rick Moel.
Ndio. Yes.
Umeelewa?
Yes.
Kwa in terms of performance pia nao watu wakija sema ese, ukizungumzia the fastest car, malizana kwanza na Maskman. Ukimalizana na Maskman then tutasema gari yako ina power.
Kuna mmoja anakuangalia hapa.
That's it. Yes.
Kuangalia, wewe. Kwa sasa kuna vitu tu, kuna rematch tunategemea kuziona soon.
Yeah.
Kesho kutwa tu kuna event ya Kigombe.
Yes.
Nadhani utakuwepo sio?
Nitakuwa boshosha.
Sasa Jason atatoa gari kweli? Je, tunakuomba hivyo, tunahitaji rematch ya Maskman na Evo 6 tuione. Abdul Mollel sijui, lakini najua na yeye amejipanga vizuri, ila tunataka kuona je, muona na Maskman. So kwa upande mwingine pia, do you have a team ambayo mnakuwa mnafanya vitu pamoja au ni solo mwenyewe?
No, okay. For me, I have a team ambao wenyewe ni anonymous pia.
Okay.
But I have a team ambao they are very supportive kuanzia nyumbani, familia, na kuna watu ambao nafanya nao kazi wananisupport kwenye kile ambacho nakifanya.
Okay. Okay.
So na watu ambao niko nao wananisupport. Yeah.
Okay. Sasa how do you see the future? Kuna mpango wa kuhama huku kuelekea kwenye nyingine tena au ni
Okay, for me, sioni kama kuna mpango wa kuhama because I have love for JDMs so much.
Okay.
Na ukizungumzia JDMs, for me DPH ni gari ambayo nimeweka moyo wangu pale, mimi pamoja na timu yangu. So we still have hope kwenye hiyo gari.
Yeah.
Nishatumia hiyo, nishatumia Evo 8.
Okay.
Nishashiriki nao pale nikashinda nao mara moja. So live ya JDM siko pale, lakini hizi ni gari ambazo ziko very fast, but kwa wale makai enthusiast They lack something ambacho nimefanya. Unajua hizi gari zinafanya zenyewe tu. Ni wewe tu kuweza kukanyaga gari iliende, lakini wale enthusiasts wanataka awe part ya hicho kitu. A shift gears, afanye nini.
Yes.
So for me, love ya JDM haiwezi kubadilika. But this one, mtu akisema it's more of business. It's more of business.
Kuna unfinished business, tuna mzigo unaingia.
Yeah, naenda kufanya nao, labda umeambiwa twendeni Kenya huko, unajua kule hakutaki mambo ya ajabu.
Yeah, right.
Hutaki kumiss, so you take Maskman.
Okay. Nadhani tuna mengi sana ya kuongea, lakini muda sasa ndo tatizo. Muda ndo tatizo, lakini I think story tutaendelea kupiga story, tutaenda Kigombe, tutarudi, tutakutana tena, tuendelee kupeana update ilikuwaje, tumeishia wapi na nini.
Yeah. Sure. Sure.
Anything to say, labda tutegemee nini au
Oh, for me, I think bado kichwani kwangu naendelea ku brainstorm on how sisi kama wadau tunaweza tukaandaa, sababu tukisema tusubirie serikali tufanyie, serikali labda, unajua kila kitu inaenda taratibu taratibu, wanavyoona labda umuhimu labda wa kitu fulani.
yes. Yeah. Yeah, ni kweli.
Unajua serikali inaenda taratibu taratibu, leo wanaona umuhimu wa mpira, kesho tuna umuhimu labda tennis, kesho na labda riadha, sijui umeelewa.
Ndio.
So sisi kama wadau tukisema tusubiri mpaka serikali ije ifanye, hatuwezi kusogea, tutaendelea kukaa tunasubiria.
Okay.
But kuna maeneo yako mengi huko yanauzwa nini, we can go and expand, labda uende labda Bagamoyo huko Zinga, au enda Kigamboni huko ndani huko unaitwa sijui majina ajabu ajabu, kuna maeneo yako mengi makubwa. So wadau wa huu mchezo, kuna opportunity kwenye hii game, wanaweza wakaenda wakafanya investment huko, maeneo yanauza milioni 1, milioni 2, pate zako 20, 30, you can do something.
Okay.
Yeah, so mimi naambia tu wadau, huu mchezo ni mzuri, kama ambavyo Bongo Flava ilianza, watakuwa wanasema huu ni mchezo wa kihuni, au magari yalivyoanza, au ni magenge au wanakutana wahuni. Huu mchezo sio wa uhuni, ni wa watu ambao wako smart, wanapenda huu mchezo, wanapenda hii love.
Yes. Actually pia wanatakiwa wajue kwamba kuna hela nyingi sana watu wanaspendi humu kwenye kufanya hizi gari zikimbie na nini.
Yes, kwa sababu kuna familia zinakula maharage huko nyumbani kwa sababu watu wananunua turbo, wananunua nini.
Yeah, ni kweli.
Yeah. So ni kitu kizuri.
Kweli.
Kwa hiyo niambie tu jamii, we need support.
Yeah. Okay.
Serikali, we need support. Kitaka kibali watupe on time.
Yes.
Watuandalie maeneo. Yeah. Na sisi pia wadau wa magari tusichukulie game kama vile ni a fight. It's not a fight.
Yeah, ni mchezo kama michezo mingine, yes.
It's just a game kama michezo mingine. Tukishamalizana kucheza, we go and eat nyama, we drink and we go back home with our family.
With a smile.
Yeah.
Umepigwa huko unajipanga tena namna ya kurudi upya.
Yes. Yeah, sure.
Okay, bas thank you for your time. Nadhani mmemsikia Maskman jamani. Yaani kama mlikuwa mnadhani ile gari inakimbia. Mati. Kama mlikuwa mnadhani ile gari inakimbia ndugu yangu. Umeshaambiwa bado kuna room pia ya kuongeza. So tuendelee kuwa pamoja. Bana, nashukuru sana for your time.
Asante bro. Shukran.
Karibu sana.
Shukran.
Tutaendelea kupeana update bro.
Shukran. Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Ciao.